Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tumesherehekea Jumapili ya mwili na damu takatifu ya Yesu Kristo. Mungu aendelee kutulinda, aendelee kutubariki, aendelee kutupea nguvu ya kufanya kazi yake. Ni kumtumainia tu Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tunapata somo Jumapili ya leo kutoka Danieli 13, tutasoma 56 hadi 64. Kisha Danieli akamtoa huyo mzee, akaagiza yule mzee mwingine aletwe. Alipofika, Danieli akamuuliza, wewe ni mzawa wa Kanaani na si mzao wa Yuda. Uzuri umekuhadaa mzee, tamaa za mwili zimeupotosha moyo wako. Binti za Israeli wamekuwa wakitembea nawe kwa kuwa walikuogopa. Lakini huyu binti wa Yuda hakukubaliana na uovu wako. Haya basi, hebu niambie, walikuwa chini ya mti gani ulipowaona wakifanya mapenzi? Naye akajibu, chini ya mwaloni. Danieli akasema, barabara. Nawe pia umejitia kitanzi kwa uongo wako mwenyewe. Malaika wa Mungu anakungoja mwenye upanga na atakukata vipande viwili. Nyote wawili mtaangamizwa. Kisha watu wote waliojumuika hapo wakapaza sauti na kumsifu Mungu awaokoaye wenye kumtumainia. Basi wakawavamia wale wazee wawili ambao Danieli alithibitisha uongo wa shtaka lao kwa maneno yao wenyewe. Kufuatana na sheria ya Mose, wanaotoa ushahidi wa uongo watapewa adhabu ile ile ambayo aliyeshtakiwa angepewa. Basi hao wazee wawili wakauawa na mama huyo asiye na hatia akaokolewa siku hiyo. Hilkia baba yake Susana, mama yake, mumewe Yoakimu na ndugu zake wakamsifu Mungu kwa sababu Susana hakupatikana na hatia yoyote dhidi ya shtaka hilo la aibu. Tangu siku hiyo Danieli akaheshimika sana kati ya watu wake. Neno la Mungu. Watu wote waliojumuika hapo wakapaza sauti na kumsifu Mungu awaokoaye wenye kumtumainia. Watu wote waliojumuika hapo wakapaza sauti na kumsifu Mungu awaokoaye wenye kumtumainia.
Tumsifu Yesu Kristo. Siri hapa siku ya leo ni kwamba watu walikuja pamoja kwa sauti zao wakamsifu Mungu ambaye anaokoa watu wenye kumtumainia. Yaani unamtumainia Mungu mpaka dakika ya mwisho anakutendea, na unafanya watu wengi wanaanza kumsifu Mungu kwa sababu wameona yale ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako, kwa sababu unamtumainia. Kwa sababu unamtumainia. Kwa sababu umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, unapomtumainia Mungu, Mungu atakupigania mpaka dakika ya mwisho. Mungu atakupigania mpaka dakika ya mwisho. Watu watafikiria umepoteza. Kwa macho za kibinadamu watafikiria umepoteza, kumbe kuna ushindi mkubwa ambao Mungu anaenda kukujalia kwa sababu unamtumainia yeye. Kwa sababu umeweka imani yako kwake yeye Mwenyezi Mungu, unamtumainia yeye. Kwa hivyo Mungu anawaokoa wenye kumtumainia. Haijalishi itachukua muda gani, lakini Mungu huwaokoa wenye kumtumainia.
Mungu huwaokoa wenye kumtumainia. Kwa hivyo mimi na wewe ni lazima tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu ili huyu Mungu ambaye tunamtumainia anapotuokoa iweze kufanya watu wengi waweze kumrudia Mungu na waweze kumsifu Mungu. Waweze kumrudia Mungu na waweze kumsifu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kuweka imani yetu tu kwake Mwenyezi Mungu. Na nataka tuwe na imani kabisa, tumsadiki Mungu kabisa mpaka yale ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu, kwa sababu tunamtumainia Mungu, yaweze kufanya watu waweze kumsifu nani? Mungu. Waweze kumsifu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tune hili somo ambalo tumepata, naomba nitoe background yake hili somo ili tusaidie, ili tuweze kujua kwamba kumtumainia Mungu ni kitu ya muhimu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ukianza kwenye mwanzo wa hili somo, ile chapter 13, utakutana na mtu mmoja Yoakimu ambaye alioa mwanamke aliyeitwa Susana binti Hilkia. Susana alikuwa mwanamke mzuri sana na mcha Mungu. Mzuri na mcha Mungu, mtu mwadilifu. Ameshika sheria za Mungu. Ameshika mafundisho ya kanisa. Ako na hofu ya Mungu. Kwa hivyo Susana ako na sifa ambazo zinatengeneza uhusiano wake na Mwenyezi Mungu kuwa wa karibu mno. Kuwa uhusiano wa karibu mno. Kwa hivyo uzuri wako utajitokeza ama utaonekana vizuri unapomcha Mungu. Uwe mtu wa kumcha nani? Mungu.
Huyo mtu wa kumcha nani? Mungu. Unapomcha Mungu mambo yako yataenda vizuri. Na pia tukawa na wazee wawili walioteuliwa kuwa waamuzi. Walikuwa wana handle kesi, shtaka lolote ambalo lilikuwa linakuja huko walikuwa wanafikiria, wanalishughulikia. Tumsifu Yesu Kristo. Na kila adhuhuri kama watu wameondoka, Susana alikuwa anaenda kutembea wapi? Bustanini. Which is okay, haina shida yeyote. Hawa waamuzi wawili, wale wazee wawili, walipokuwa wanamuona Susana akitembea kwenye bustani kila wakati, walianza kumtamani. Kumtamani kimwili. Na kila mmoja wao alikuwa anamtamani kivyake, mwenzake hajui. Neno la Mungu linasema walivutiwa na uzuri wake hata wakapoteza hamu ya kuomba wala kufikiria wajibu wao na wa kutoa hukumu za haki. Tamaa za kimwili zimewatoa kwenye majukumu yao ambayo walikuwa na ilifaa wakifanya kila wakati. Ilimtoa. Na hii tamaa ambayo walikuwa nayo kwa Susana, kila mmoja alikuwa anamtamani lakini mwenzake hajui. Tamaa. Ndio maana hata walikuwa wanachungulia kila siku ili mradi tu wafanye nini? Waweze kumuona. Kumbukeni, Susana ni mwadilifu, ni mcha Mungu. Kwa hivyo maisha yake ni tofauti. Ameshika njia za Mungu, anafuata mambo ya Mungu kila wakati. Basi siku moja dhuhuri wakaambiana, saa ya chakula imefika, tuende zetu nyumbani. Basi wakaondoka na kila mmoja akashika njia yake, lakini kila mmoja akarudi nyuma. Walifikiria wanadanganyana, wewe tuende lunch, tuende lunch. Na wote pia mtu akafanya nini? Akarudi, kwa sababu wanajua ratiba ya Susana ya kuja kutembea bustanini wakati watu wamefanya nini? Wameenda. Mara wakakutana ana kwa ana. Walipoulizana kisa, kila mmoja akakiri kuwa anamtamani Susana. Basi wakaamua kuwa pamoja kuongojea wakati mzuri wa kumpata Susana akiwa peke yake. Watu wengi wanaotutafuta, watu wengi wanaotutafuta na kutafuta wewe, wanafanya timing, wanakuvizia waweze kukupata peke yako, ndio waweze kukudhuru, ndio waweze kukufanyia kile ambacho wanataka kufanya katika maisha yako. Wanakuvizia. Tuko na watu wengi ambao hutuvizia katika maisha yetu, hututafuta wakati wakupate peke yako, wakuambie, wakufanye kitu kibaya, wakudhuru, wanakuvizia. Jinsi walivyomvizia nani? Susana, ili waweze kumpata akiwa peke yake, kwa sababu iligundua kwamba wote wanamtamani. Tuko na maadui wengi, just be careful na ujue kwamba unaviziwa. Jua kwamba unafanya nini? Unaviziwa, unatafutwa. Ikawa nafasi waliongojea ikapatikana. Susana aliingia bustanini kama ilivyokuwa desturi yake, akiwa ameandamana na watumishi wake wawili. Kwa vile kulikuwa na joto jingi siku hiyo, yeye alitaka kuoga humo bustanini. Kwa bahati nzuri, hapakuwa na mtu mwingine yeyote bustanini ila tu wale wazee wawili waamuzi ambao walikuwa wamekaa chonjo mafichoni wakimvizia. Basi Susana akawatuma watumishi wa kike nyumbani akisema, nendeni mkaniletee mafuta na marashi, kisha fungeni milango ya bustani nipate kuoga. Watumishi wa kike wakafanya kama walivyoambiwa, wakaifunga milango ya bustani na kupitia mlango wa pembeni kuchukua vitu walivyotumwa. Hawakuwaona wale wazee wawili waliokuwa wamejificha. Tumsifu Yesu Kristo. Hawakuwaona. Hasa hata watumishi wa kike walijua tu kwenye bustani ni Susana peke yake. Walijua ni Susana peke yake. Kumbe hao wazee wawili wa hila, wa roho mbaya, wa tamaa, wa kumvizia, Walikuwa bustanini. Walikuwa wapi? Kwenye bustani. Wamejificha hapo. Mara wale watumishi wa kike walipotoka, wale wazee wawili wakajitokeza, wakamkimbilia Susana, wakamwambia, tazama, milango imefungwa, hivyo hakuna mtu atakayetuona. Sisi tunakupenda, basi tutimizie haja zetu. Ukikataa, tutakupeleka mahakamani na kutoa ushahidi kuwa ulikuwa na kijana fulani, ndiyo maana ukawaambia wale watumishi wa kike waende zao. Kusingiziwa. Anayekutafuta, anayekuvizia, mara nyingi wako tayari kutusingizia, kutuwekea uongo. Kutuwekea uongo kwamba tumefanya, walitupata, watasingizia chochote. Watasingizia chochote mradi tu washinde kesi. Hao wazee wawili wanaposema tutimizie haja zetu, ni kwamba wanamtaka kimwili, na wamemwambia timiza au tufanye hivi. Mara nyingi tunajipata kwenye hiyo hali, wanakuambia timiza au tutakufanya hivi au tutasema hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Susana alipiga kite akasema, nimebanwa kila upande, nikifanya mnalotaka nitauawa, nikikataa sitaweza kuokoka mikononi mwenu, lakini afadhali mniue kuliko kufanya dhambi mbele ya Bwana. Susana kweli ni mcha Mungu. Susana kweli ni mcha Mungu. Ni heri muniue kuliko kutenda dhambi. Umenibana mbele na nyuma, nimebanwa kila upande. Adui zako, adui wako, hao wanaokutafuta, wanaokuvizia, huwa wanajaribu kufunga kila mwanya ili usiwe na mahali pa kupumua, ili usiweze kutoka, uweze kubanwa na waweze kushinda. Lakini kama Susana, sema hivi, hata mkinibana ni sawa, munibane, lakini nitajaribu nisije nikamkosea Mungu. Nitapambana nisije nikafanya nini? Nikamkosea Mwenyezi Mungu.
Hilo ndio ombi letu kuu, tusije tukamkosea nani? Mungu. Tusikubali mambo ambayo watu wanatufanyia ikaharibu. Kumkosea Mungu ni kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Tutunze uhusiano wetu na Mungu. Tutunze uhusiano wetu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tunapoweka uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu vizuri, hapo ndio kuna security yetu, hapo ndio kuna protection yetu, kwamba tumeweka uhusiano wetu vizuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumeweka uhusiano wetu vizuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Usikubali uhusiano wako na Mungu ufanye nini? Uharibiwe na hao watu. Usikubali hao watu waharibu uhusiano wako na Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama watakusukuma kwa ukuta, tunza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Afadhali wakufanya chenye unataka kufanya, lakini usije ukaharibu your relationship with God. Hiyo ndio hazina yako. Huyo ndio mtetezi wako. Huyo ndio mtetezi wako. Na pia ukae ukijua kwamba hawa watu wanaokupiga vita wanakujanga na yaani wamejipanga. Ndio maana unaweza shangaa vitu ambazo watasema kukuhusu. Usipofanya hivi tutasema hivi, na itaingia. Kama hauko na watu ambao wako vizuri, uongo watakaosema juu yako utakubalika. Uongo watakaosema juu yako utafanya nini? Utakubalika. Utaweza kujitoa. Utaweza kufanya nini? Kujitoa. Kuwa tayari. Kwa sababu tu umekataa kuwatimizia haja zao. Pengine umekataa kusaini document, umekataa kujihusisha na mambo yao ya corruption, umekataa kujihusisha kwa kunyima watu haki, Ama wanajua msimamo wako ni hivi na hivi. Kwa hivyo njia yote ya kukupiga vita ni kukugandamiza, ni kukuwekelea. Watakuwekelea maneno. Kuwa tayari. Hapo Susana akapiga kelele, nao wale wazee wawili wakampigia kelele. Mmoja wao akapiga mbio na kuifungua milango ya bustani. Watumishi wa nyumbani waliposikia makelele bustanini, wakakimbilia bustanini kwa kupitia mlango wa pembeni kuona yaliyompata Susana. Wale wazee wakamsingizia Susana kama walivyopanga. Yaani tu lazima wata implement walichokupangia. Wale watumishi wakaona aibu kubwa sana, maana Susana alikuwa hajawahi kupatikana na jambo kama hilo. Jua watu wanakuwekea kesi ambayo wanajua kwamba hauwezi ukajitoa. Hauwezi ukajitoa ndani. Hiyo ndio kesi ambayo unawekewa. Huwezi ukajitetea utoke ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tukumbuke kwamba hata kama mnaekelea Susana, Susana anamtumainia Mungu. Na God of the last minute hatamuacha, atamuokoa. Kwa hivyo nyinyi ambao mnatusingizia mambo, tusingizieni tu. Tusingizieni tu, lakini sisi Mungu atatuokoa. Mungu atatutetea. Mungu hatatuacha. Na isikusumbue kwamba oh, Father wameniekelea hii na hii, wacha tu wakuekelee. Lakini siku moja ukweli utajitenga na uongo, na itajulikana wazi kwamba ulikuwa unaekelewa. Haukuwa umefanya hizo vitu walikuwekea. Ulikuwa unasingiziwa. Ukweli utakuja jitokeza siku moja. Tumsifu Yesu Kristo. Ukweli utajitengeza. Kwa hivyo usiogope watu wanapokusingizia mambo. Using'ang'ane sana kujitetea zaidi, kwa sababu tayari unajua wamekaa chini, wameformulate, wamepanga, tutasema hivi, tutafanya hivi, na tunajua atalia hivi, tutakimbia, tufanye hivi. Washapanga kila kitu.
Ndio maana unasikia watu wanasema, Father, yani nilijaribu kujitetea singeweza, kila mtu alinigeuka. Huwa wanatembelea pamoja. Kesho yake watu walipokusanyika tena nyumbani kwa Yoakimu mumewe Susana, wale wazee wawili waamuzi walikuwapo pia. Walikuwa wamejizatiti kikamilifu kutekeleza njama zao ili Susana ahukumiwe adhabu ya kifo. Yaani watu wakiamua wanakutoa, yani watakutoa. Kifo ni kifo ya ukweli, kifo ni kutolewa, utaondoka, watakutoa hapo, utaionekana tena kwenye kazi, kwenye hiyo kampuni, kwenye wapi, watakutoa, watakupangia njama na wahakikisha wamefanya nini, wakutoa, kwa sababu ni kitu wameazimia kufanya. Kwa hivyo usifikirie utaweza kupambana nao kama humtegemei Mungu. Mtegemee Mungu, ni Mungu tu atakusaidia. Ni Mungu tu atafanya nini? Atakusaidia. Basi wakasema mbele ya watu waliokuwa hapo, mwiteni Susana binti Hilkia mkewe Yoakimu. Basi watu wakaenda kumwita. Susana akaja huku ameandamana na wazazi wake, mama yake na watoto wake, pamoja na ndugu zake wote. Jamani, wakati ndugu na dada zetu wanapokuwa kwa shida, tujaribu kusimama na wao. Tusiwe wa kwanza kuwahukumu. We, mbona ulifanya hivi? Mbona ulipatikana na mtu kwenye bustani? Sio ukweli. Mara nyingi watu tunapopata shida kama Susana hivi, unajipata umebaki peke yako. Susana alikuwa mwanamke mzuri na wa kupendeza sana. Alikuwa amejifunika shela usoni. Basi waovu hao wawili wakaamuru shela iliondolewe usoni ili wajishibishe kwa uzuri wake. Ndugu zake na wote waliomwona wakatokwa na machozi, kwa sababu wanajua adhabu ambayo itatokea kutokana na hilo tendo ni kifo. Dada yetu anaenda. Chenye hawajui ni kwamba Susana alikuwa anamtegemea na kumtumainia Mungu, na anajua Mungu wangu hataniacha, hata kwenye hili Mungu atajidhihirisha na atatenda. Mungu atajidhihirisha na atafanya nini? Atatenda. Yaani ogopa mwanadamu. Hawa wazee wawili wanajua vizuri wanasema uongo mbele ya watu ambao wamefika kwenye kotini, ila wanasema tu, hawaachi kusema.
Hawaachi kusema. Watu hawana hofu ya nani? Ya Mungu. Watu hawana hofu ya nani? Ya Mungu. Watasema tu. Watu hawana hofu ya nani? Ya Mungu. Watasema tu. Hapo wale wazee wawili waamuzi wakasimama mbele ya watu wote, wakaiweka mikono yao juu ya kichwa cha Susana. Lakini yeye, huku machozi yanamchuruzika, akatazama juu mbinguni, maana kwa moyo wake alimtumainia Bwana. Haya maneno ya kujenge. Alitazama, machozi kutoka, alimlilia Mungu. Alitazama juu, alimlilia Mungu na kutazama juu, kwa sababu alimtumainia Mungu kwamba hata kwenye hili Mungu unaenda kutenda jambo. Hata kwenye hili Mungu unaenda kufanya kitu. Hauta niacha bure. Hata kwenye hili unaenda kufanya jambo. Alimtumainia Mungu. Ndio nimesema God of the last minute atatenda. Wacha wakusingizie, wacha wakuekelee, wacha hata wakulete kotini. Na uongo zao. Hawataweza chochote. Wewe mtumainie nani? Mungu. Wale wazee wakasema, sisi tulipokuwa tunatembea tembea bustani peke yetu, mwanamke huyu aliingia ndani ya bustani pamoja na watumishi wa kike wawili, wakafunga milango ya bustani, kisha akawaruhusu waende zao. Punde si punde, kijana mmoja aliyekuwa amejificha akatokea, akamwendea, akalala naye. Wakati huo wote sisi tulikuwa pembeni mwa bustani, tulishuhudia uovu wote huo, ndipo tukakimbilia mahali walipokuwa. Tuliwafumania wakikumbatiana, lakini tulishindwa kumkamata yule kijana, kwani alituzidi nguvu. Aliufungua mlango wa bustani akatoroka. Lakini tulifaulu kumkamata huyu mwanamke, na tulipomuuliza yule kijana ni nani, yeye alikataa kutuambia. Tunaapa kwamba hiyo ni kweli tupu. Usicheze na mwanadamu. Hawa wazee wawili wanajua kwamba huu sio ukweli, ni uongo, lakini wanasema hata tunaapa. Tunaapa tukisema ni ukweli tupu.
Na kweli ukisikiliza, kama haujajua hii story ingine, ukisikiliza hivyo utafikiria kweli ni ukweli. Watu waliokusanyika mahali hapo wakawasadiki hao wazee wawili, kwa vile wao walikuwa wazee wa watu tena ni waamuzi. Basi wakamhukumu Susana auawe. Tumsifu Yesu Kristo. Wamehukumu Susana afanye nini? Auawe. Jiuliza, mbona Susana anaenda kuuawa? Kwa sababu alikataa kuwatimizia haja zao. Unapokataa kutumika katika kutenda maovu, kuwa kini. Wengine watakukasirikia, wataamua kukutesa. Wataamua kukumaliza, watakumaliza. Wataamua kukuharibia maisha. Ndio maana Susana walimhukumu auawe. Susana hajafanya makosa yoyote, lakini mi jambo moja ni kwamba Susana anaendelea kumtumainia Mungu. Usikate tamaa, wewe endelea kumtumainia Mungu. Lakini Susana akalia kwa sauti kubwa, E Mungu wa milele, wewe waona yaliyofichika, wajua kila kitu hata kabla hakijatukia. Wewe wajua kwamba wazee hawa wananishuhudia uongo. Mimi sasa nitauawa, lakini sikufanya hata mojawapo ya mambo wanayonisingizia. Susana bado anaendelea kumlilia Mwenyezi Mungu kwamba wewe unaona kila kitu, unajua ni wamenisingizia, sikufanya chochote kwa hii vitu yote. Susana anamlilia Mungu kwa sababu anamtumainia. Anajua Mungu anaweza akafanya chochote wakati wowote. Anajua. Bwana akakisikia kilio cha nani? Cha Susana. Kwa sababu anamtumainia Mungu, alisikia kilio chake. Kwa sababu anamtumainia Mungu, aliweza kusikia kilio chake. Basi alipokuwa anachukuliwa kwenda kuuawa, roho ya Mungu ikamchochea kijana mmoja aitwaye Danieli.
Akapiga kelele kwa sauti kubwa, mimi sihusiki na kifo cha mwanamke huyu. God of the last minute. Mungu ambaye anaingilia kesi yako wakati kesi imeisha, uamuzi umetolewa. Hapana, mimi sihusiki na hii kifo ya huyu mwanamke. Tunaomba Mungu atulete wakina Daniel wengi, achochee roho wake akaingie wakina Daniel wengi watutetee wakati koti za ulimwengu wanadamu wamemaliza maamuzi yao, ila Mungu aingie, Mungu mwenye haki aingie kututetea, aingie kutetea wewe, anitetee mimi, tutetewe sisi wote, tutetewe sisi wote. Watu wote wakamgeukia wakasema, unamaanisha nini kwa maneno hayo? Danieli akajitokeza katikati yao akasema, enyi Waisraeli, je, mmekuwa wapumbavu kiasi hicho? Mtamhukumuje binti wa Israeli auawe bila kufanya uchunguzi na kupata ukweli wake? Rudini mahakamani, wazee hao wameshuhudia uongo dhidi ya Susana. Wazee hawa wameshuhudia uongo dhidi ya nani? Ya Susana. Kumbukeni, hawa wazee walijieleza tu, Susana hajasema chochote, hata hakupewa nafasi ya kujitetea au ya kuongea kuhusu yote ambayo walikuwa wanaongea juu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ambia hapana, turudi huo kotini. Hauwezi ukafunikia ukweli, ukweli utajitokeza. Hauwezi ukafunikia ukweli, ukweli utafanya nini? Utajitokeza. Basi haraka haraka watu wakarudi nyumbani kwa Yoakimu. Wazee wakamwambia Danieli, haya kijana, njoo uketi karibu nasi utuambie hayo unayajua. Wewe ni kijana bado, lakini Mungu amekujalia hekima. Tunahitaji watu wenye hekima kati yetu tunapokuwa na maamuzi mazito kama haya, watu ambao wanapata ushauri wake Mwenyezi Mungu, wanafuata Roho wa Mungu anasema nini, watu ambao wanafuata Roho wake Mwenyezi Mungu anasema nini au nifanye nini. Danieli akawaambia, watenganisheni hao waamuzi wawili, nami nitawahoji mmoja mmoja. Wakati mwingine tunapotafuta ukweli, tenganisha watu. Maana wao tuliona. Uliona nini? Utashangaa utapewa ripoti tofauti tofauti, na ile hali mwanzoni walisema waliona, kumaanisha kama ni kuona nitakana wao wameona kitu kimoja.
Mungu lazima atetee watu wake. Watenganishe, walitenganishwa. Walipotenganishwa, Danieli akamwita mmoja wao akamwambia, wewe ni mzee lakini mwovu. Sasa utalipa kutokana na dhambi zako zote ulizotenda hapo awali. Wewe ulihukumu bila kutumia haki, asiye na hatia ukampatiliza, na mwovu ukamwachilia. Ingawa Bwana alisema, mtu asiye na hatia na mwenye haki usimuue. Haya basi, kama kweli ulimuona waziwazi, hebu niambie, walikuwa chini ya mti gani? Mzee huyo akajibu, chini ya msandarusi. Hapo Danieli akasema, barabara, umejitia kitanzi kwa moyo wako mwenyewe. Sasa hivi malaika wa Mungu amekwisha pewa amri ya kukukata vipande viwili. Kisha Danieli akamtoa huyo mzee, akaagiza yule mzee mwingine aletwe. Alipofika, Danieli akamuuliza, wewe ni mzawa wa Kanaani na si mzawa wa Yuda. Uzuri umekuhadaa mzee, tamaa za mwili zimeupotosha moyo wako. Binti za Israeli wamekuwa wakitembea nawe kwa kuwa walikuogopa, lakini huyu binti wa Yuda hakukubaliana na uovu wako. Haya basi, hebu niambie, walikuwa chini ya mti gani ulipowaona wakifanya mapenzi? Naye akajibu, chini ya mwaloni. Yaani kila mmoja amesema mti tofauti. Sasa ukweli umeanza kuonekana. Ndio vizuri unapomtumainia Mungu, mwenyewe atakutetea, mwenyewe atafanya ukweli ujulikane na watu wajue kwamba haukuwa na nini na hatia. Danieli akasema, barabara, nawe pia umejitia kitanzi kwa uongo wako mwenyewe. Malaika wa Mungu anakungoja mwenye upanga na atakukata vipande viwili. Nyote wawili mtaangamizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Uongo hauwezi ukadumu. Kisha watu wote waliojumuika hapo wakapaza sauti na kumsifu Mungu aokoaye wenye kumtumainia. Susana akaokolewa. Kwa sababu gani? Alimtumainia Mungu. Je, unamtumainia Mungu? Eka bidii uweze kumtumainia nani? Mungu. Unapomtumainia Mungu mwenyewe atakutetea. Unapomtumainia Mungu mwenyewe atakupigania katika maisha. Eka imani yako, matumaini yako kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Usiache kumtumainia Mungu. Vita ni vingi, cha kukuokoa tu ni kama unamtumainia nani? Mungu. Na kama haumtumainii Mungu itakuwa vigumu. Kumtumainia ni Mungu kufanya nini? Kusali, kutojichanganya, kuweka imani yako Mwenyezi Mungu, kwenda kanisani, kushiriki katika misa takatifu.
Kwenda kwenye jumuiya. Haya yote inaonyesha kwamba unamtumainia nani? Mwenyezi Mungu. Tuombe Mungu atusaidie, tumtumainie yeye. Susana aliokolewa. God of the last minute. Susana alifanya nini? Aliokolewa. Naomba na sisi wametuwekea vitu vingi, lakini bado Mungu afanye nini? Atuokoe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unatenda. Naomba Mungu ukatushushie nguvu za Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye atatuongezea imani. Roho Mtakatifu ambaye atatufanya tukutumainie wewe kila wakati. Tusichoke kusali, tusichoke kutumainia wewe, maana wewe ndiyo Mungu. Maana wewe ndio tegemeo letu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kufanya kazi. Mungu, tunasingiziwa vitu vingi mahali pa kazi, kwenye huduma, kule ambako tunafanya mambo kazi zetu na nini, tunasingiziwa, watu wanatuvizia, wanatutafuta. Mungu, tuwekee ulinzi, tuwekee ulinzi wako. Tuwekee ulinzi wako. God of the last minute, katuokoe, tutoe katika mikono za maadui, tutoe katika mikono za hao ambao wanafuatilia maisha yetu. Tupe ushindi na tupe mazuri. Pia Mungu, kakutane na haja zetu za mwili na roho, matamanio ya moyo za kila mmoja wetu, naomba Mungu uweze kujibu. Usikubali tuteseke, usikubali tusumbuliwe. Damu yako takatifu iendelee kunena mema katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mungu Roho Mtakatifu akatujaze imani, tuwe watu wa kumtumainia nani? Mwenyezi Mungu, hata wakati tumebanwa, hata wakati tumefungwa, tuwe watu wa kumtumainia Mungu. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea na kuwa mama wa imani kwamba uliyesadiki maneno ya Mungu kwamba yatatimia na yakatimia kweli katika maisha yako. Naomba utuombee kabisa, usituache, tuombee kabisa, njia zifunguke, tupate ushindi na tupate na mema mengi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Naomba Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda, na watakieni Jumapili njema yenye baraka. Tumesherehekea Jumapili ya mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Mungu aendelee tu kuwalinda na kuwapa amani. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.